Napenda kuwaambia Tanzania bwana, watu waliokuwa wanamdharau Hamad Furahisha, nadhani wamemuona jinsi alivyo. Napenda kwanza kusema jambo moja kwamba mimi ni Hamadi Furahisha. Yaani kuna watu ambao mimi wanaonitambua ambao waliokuwa kwenye ngumi za amacha. Kuna wengine walikuwa ni hawajanifahamu. Sasa wamenifahamu juu. Nataka niwaambie kwamba nataka nifanyie makubwa nchi yetu ya Tanzania. Sio kimasiala, naambia nipo serious, nataka niifanyie makubwa nchi yetu ya Tanzania. Kwanza kingine napenda kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo kila kitu hapa Tanzania. Na kingine napenda kumshukuru huyu jamaa huyu inabidi nimtaje, Hassan Mwakinyo. Yaani wewe usifanye masiara ifaiti kwa wewe. Ukitoka wewe anaingia Hassan Mwakinyo hapa Tanzania. Sio kweli. Unajua inamaanisha yeye kaniamini. Napenda sana kumshukuru Hassan Mwakinyo, na kuna watu kama wao wanamsema sema vibaya, wanamzungumza vibaya, ni kwa wao. Hiyo ni roho tu ya jirasi kwa kupitia kwa watu. Lakini Hassan Mwakinyo mimi ninavyomuona kwangu yupo very good. Hana baya aina yoyote. Umeona? Napenda kumshukuru sana. Kama juzi kati nasikia aliongea sana kwamba bwana Furahisha alikuja JKT, alinipokea. Ni kweli, sio kama kaongea labda kutoka labda muoni wa, yaani ni kweli kabisa kaja JKT nimempokea kweli. Na nimwelekeza vitu baadhi ndugu yangu yule pale. Napenda kumshukuru sana kunipa nafasi hii Big Time Media, Azam Media nao pia na Tanzania wote kwa ujumla wanaosupport. Mimi napenda kuwashukuru. Yaani ni kikubwa mimi tumwaita hapa kwamba kuwashukuru wote waliotusupport katika hii mechi. Umeona? Kakimea naye napenda kumshukuru wote kwa ujumla. Ila mimi napenda kuambia kwamba ngumi zimepigwa na watu wote wameona. Yule nimempiga kama mke wangu. Nimemgaragaza garagaza. Alafu nimewaoneshea njia watu kwamba bwana Enock Phiri anapigwa vipi. Kuna watu wananiambia, kumbe ndo anapigwa hivyo, wananipiga piga simu zao. Nikamwambia mimi nawafundishia huyu mtu wa jinsi gani anapopigwa. Unajua kutoka mikono mizuri tupo kwa kocha wangu Pela hapa. Kanaambia yule bwana anapigwa hivi, anapigwa hivi, anapigwa. Usiona mapepe mdogo mwanangu. Na kweli aliponiambia ni vile vile. Mimi napenda kuwashukuru sana. Ila kuna ndugu zangu wamoja wanaitwa Friend Gym pale Temeke, nao wamenisupport sana. Wamenisupport sana kwa ujumla. Kwa Tanzania tumewaita hapa kwa ajili ya kuwashukuru. Hili mechi imeenda salama na imeisha salama. Bondia wao nipo salama na nimewaletea zawadi walionituma wote ndugu zangu wa Tanzania. Mkanda umebaki hapa Tanzania. Sina mengi kwa ajili ya kuambia ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja kuwashukuru wote kwa ujumla. Asanteni sana. Mimi napenda kuambia Tanzania kwamba Mwakinyo alivyosema vile, katika fight zote napenda kuangalia fight ya Hamad Furahisha. Mimi ndo kazidi kunipa morali wa hali ya juu. Kutoka na mimi yeye mwenyewe ananijua, ndio maana akasema hivyo, ananijua uwezo wangu mimi upoje kwa sababu nilikupo naye JKT. Ndio maana yeye mwenyewe akaamini moja kwa moja kwamba bwana Furahisha fight yake lazima mimi niangalie, na ananijua jinsi nilivyo.
Furahisha, mimi na swali kabla ya kuuliza swali lingine kuhusiana na Mwakinyo. Ameenda kupambana na bondia ambaye ana rekodi ya kutokupigwa na akapigwa na Mwakinyo, na watu wanazungumza mtaani. Kwa wewe kama bondia, unafikiri wanamtendea haki Mwakinyo kwa jinsi ambavyo wanamzungumza?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba wao wanamtendea vibaya kutoka na vipi Mwakinyo kajiandaa na yule bondia kajiandaa. Wenyewe nakwambia kwamba vipi ukijiandaa vizuri utafanya vizuri. Kwa hiyo Mwakinyo pale kajiandaa kwa mashindano, ndio maana yule jamaa kampiga raundi ya pili. Kuna watu ambao wanasema wao sijui kaletewa ndizi, sijui kaletewa nini, sio kweli. Mtu wote anaenda shamba lazima ategemee mavuno. Kwa hiyo Mwakinyo yeye kaenda shamba kavuna.
Kuna maana watu wanatakiwa wampongeze, sio kumponda.
Wanatakiwa wampongoze sio kumponda. Yaani tatizo sio wa Tanzania hapa. Wewe ukipigwa utasemwa, ukishinda wewe bwana wewe umepigwa ndizi, kwa nini sisi tuwafanyie nini sisi wa Tanzania? Lakini Mwakinyo kafanya kweli.
Kwa upande wako Hamad Furahisha, bondia kutoka Temeke, Dar es Salaam, ukiwa unawakilisha vizuri sana Temeke na bendera iko juu, kwa jinsi ambavyo watu wanadis kushinda kwa Mwakinyo, wewe kama bondia ambaye unatokea kwenye mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, na ulikuwa ni mmoja kati ya mabondia kwenye ile ring siku hiyo, unatamani kusema nini? Comment yako kubwa kuwafikia wale wanaodis ushindi wa Mwakinyo.
Mimi nachotaka kuambia watu wote wanaomdisi Mwakinyo au wanaomsema Mwakinyo kwamba sisi tunatakiwa tupendane. Mmoja wetu wote akishinda tunatakiwa tumpe pongezi, kashinda kwa amani, sio kuja kufanyeje kumzihaki kwamba bwana wewe umepewa bondia gani, umepewa bondia gani.
Nasogea.
Ianze kuanzia mwanzo, jibu uliokuwa unataka kwenda kulitoa.
Nataka niwaambie kwamba vipi, yani kwamba Mwakinyo ni bondia mzuri, jambo la kwanza. Na watu ambao wanamzungumzia Mwakinyo au sio bwana, hao wanatakiwa kwanza yani hawa. Yaani kama nikopo mimi, ningewaambia nyie bwana, nyie hamfai. Kutokana natakiwa sisi wa Tanzania hapa mwenzetu mmoja wetu akishinda, tunatakiwa tumpe pongezi. Kama Mwakinyo wanasema kagawa bondia ambaye sijui ndizi sijui nini. So ya kwanza yeye unajua zamani huko kina Tyson walikuwa wanampiga mtu raundi ya kwanza tu. Kwa hiyo itawezekana vipi yeye? Kwa hiyo kushinda raundi ya pili, mimi kwake kwangu mimi naona jambo la furaha, na wote wa Tanzania wote wanamzia Mwakinyo. Mimi nawaambia sio kweli, unajua bondia kajiandaa, ndio maana katoka nchini kwao kuja huku. Mwakinyo ni bondia bora Tanzania. Wakae hapo.
Ahmadi, mimi nina swali. Umezungumza watu wanamsema vibaya sana. Lakini wapo mabondia wakubwa juzi walisema bora main card ingekuwa Hamad Furahisha na Phiri, lakini sio Mwakinyo na Edo, ikiwemo Ibrahim Classic ambaye alikuja na akasema kwamba yeye amekuja kuangalia fight ya Hamad Furahisha na kwake ndio ilikuwa main card. Hiyo ya Mwakinyo yeye ameona ni michezo, sio kina Mandonga na mabondia wengine wamezungumza kuhusu hili. Unaamini ulideserve kucheza main card kama ambavyo wanavyoona wenzako?
Mimi nikwambieni kitu kimoja kwamba kuna watu ndio maana walikuja kwa shangwe juu kuja kuangalia mechi yangu mimi. Kuna watu walinibeza kwamba mimi sitoboi. Kuna watu wamekuja lakini sio kama wamekuja kirosa. Kirosa walikuja kwamba bwana wewe ngoja tuangalie Furahisha kweli ataweza. Umeona? Mimi napenda kuwashukuru kwamba tunajua watu wote, mimi sina bifu na mtu yote, au sio bwana? Wewe kama kaja kuniangalia na uwepo wake au ni mtazamo wake umeona hivyo, ni sawa.
Na wakati fight inaendelea nilikuwa na ndugu yangu Victor pale. Alikuwa anasema naiona KO. Alikuwa na Furahisha, mbona KO inapatikana kwa Phiri? Ni kama ulikuwa unaiogopa kutafuta KO ama ndio ile kauli ya Hassan Mwakinyo, mabondia wa Dar es Salaam amtreni KO.
Amna, mimi nataka niwaambie, umeona yule bondia Phiri yule mtu, kwa sababu mimi ni bondia, nikiwa nacheza na mtu ambaye kama nimempiga ngumi kali ya kumfanya yeye alewe, mimi naelewa. Lakini yule nikwambie, yule ni mfupa ujue. Unaweza kumpiga katika hivi, okay, ukienda ovyo ovyo unakaa wewe. Kwani hao wenzetu waliotangulia kweli kuwaje? Si walikuwa wanajiona wao bwana tushamaliza. Kumbe jamaa yule ana mitego yake. Yule ni sio mtu mzuri.
Wanasema Hassan kapigana na bondia babu mzee. Wewe pia umepigana na bondia babu mzee, lakini wanaona mpinzani wako alikuwa bora kuliko mpinzani wa Hassan. Na ukitazama kweli kwa namna ulivyocheza, lakini pia ulipata nafasi ya kushuhudia hiyo fight. Ukitazama Phiri na ukitazama na mpinzani wako, mpinzani wa Hassan, una nani alikuwa na mpinzani mgumu zaidi?
Mimi nataka niwaambie tu kwamba sio kweli. Yaani mtu yote ambaye anayetoka nchini kwake kuja nchi nyingine kwamba kwa ajili ya kupigana au kufanya kazi, kwa inamaanisha ukajiandaa. Sio babu. Sio babu. Ni bondia, ni mzuri, ila ni maneno tu ya watu, unajua kwenye mtazamo wao wao jinsi wanavyoona. Lakini kwa sisi tunavyoona, mtu yote anayekwenda shamba anategemea kuvuna mazuri. Kwa nafikiri yule akatoka kwao sikagea kabeba bendera ya kwa nchini kwao, kaja huku kwa ajili ya kufanyaje? Kupambana. Kwa hiyo wao wanasema kwamba bondia ni mzee, si kagoa ndizi, si nani. Na wao nao swali kuna watu waligawa na watu kama hao nao wakapigwa. Wapo watu waligawa vitu kama hivyo.
Fresh, hebu niambie kuhusiana na rekodi za yule bondia kama unazifahamu, bondia aliyecheza na Mwakinyo. Kama angekuja kucheza na wewe akiwa na rekodi kama zile, unakuwa katika hali gani?
Kwanza yule bondia alicheza Mwakinyo, rekodi yake tu kwanza ukiangalia inatisha. Kwa hiyo unatakiwa wewe kwanza ukishapata rekodi kama ile pale, unatakiwa kwanza una kitu kimoja kwamba ukae utafakari unacheza naye vipi na utamuingilia vipi huyo mtu ili mradi wewe ushinde, kwa sababu ile rekodi yake tu inakutisha.
Ilikuwaje?
Lazima uwe na, yaani kwa sababu umebondia unatakiwa kwanza uwe na moyo na hofu ya kwamba bwana mtazama, mimi kumbe huyu kumbe yupo hivi. Kwa hiyo unatakiwa wewe utrain kwa nguvu sana ili mradi kutokana na zile rekodi zake zimejaa, kwa lazima zikutishe kwanza zile rekodi zake.
Zinatishaje, zikoje rekodi zake?
Hajawahi kupigwa. Hasa utasemaje wewe si mzee si hajawahi kupigwa yule.
Hamadi Furahisha, ulituambia baada ya Phiri kuna mtu unamtaka, unamtangazia vita. Vipi, tuendelee kusubiri ama wakati wake umefika?
Yaani mimi muona mimi kama mimi napenda kuambia kwamba management ndio inahusika na alafu kwamba vipi mapromota wenyewe wameona kazi iliyofanyika pale. Siwezi kumtaja mtu bwana, nikimaliza nitamtaja na hamna. Unajua ile katika hali ya kuhamasisha tu ngumi au michezo. Mimi nataka niwaambie kama promoter hapo na kazi wameiona, kama yoyote anahitaji kuja kufanya kazi na mimi, uongozi wangu wote upo, kuna kocha wangu, kuna meneja, kuna uongozi wangu jumla wote upo. Kwa hiyo watawapigia viongozi wangu Ili mradi ufanye kazi.
Furahisha, sasa swali langu.
Bwana, mimi swali langu la mwisho kabisa. Swali langu la mwisho kabisa. Nimeona mabondia wengi wa Tanzania, lakini nimeona jinsi ambavyo management yako inaonekana imejipanga sana. Umemtambulisha mwanasheria, umemtambulisha msemaji, umemtambulisha mweka hazina, kwa maana umemtambulisha kocha, lakini pia umemtambulisha meneja wako.
Diwani.
Ni kitu gani ambacho mabondia wengine wajifunze kutokea kwako? Kwa maana inaonekana nyota yako inakwenda kung'aa na kuonesha kwamba unakwenda kwenye boxing yenye professional ndani yake.
Mimi napenda kuambia kwamba ukiwa na management ambayo inajitambua kama Mwakinyo, au sio, huwezi ukafeli hapa Tanzania. Kwa hiyo wawe mfano wa kuigwa kwetu sisi, baina mimi Hamadi Furahisha na Hassan Mwakinyo.
Swali langu hapo, Hamadi tayari ushaonekana ni timu fulani na tayari boxing yetu ni kama imejigawa hivi, ushakuwa timu fulani, kuna watu waweze kufanya nao biashara. Unawaambia nini watu ambao wanakutana kwenye mtazamo huo kwamba yule bwana timu fulani, yule sasa tunayefanya naye biashara?
Hamna, sio kweli. Mimi mtu yoyote akija nafanya naye biashara, mimi nimemzungumzia watu, kuna watu wanamzungumzia, mimi nimezungumzia kwa upande wa kwangu mimi, sijamsema mtu vibaya. Kwa upande wa kwangu mimi Mwakinyo namuona kwangu bora. Kwa hiyo na yeyote atakayefanya vizuri kwangu mimi ni bora tu. Si umenifahamu? Kwa hiyo mimi sijamzungumzia mtu vibaya. Kwa yeyote atakayefanya vizuri kama Hassan Mwakinyo, mimi kwangu mimi namuona okay kwangu.
Enoch ni kama anakutaka tena, kwa upande wako uko tayari kurudiana naye au ukishampiga mtu aendelee na safari zako na mtaka mtu mwingine?
Yaani kwa wenyewe wanasema kwamba bwana ukitapika usikubali kuyarudia tena matapishi. Yaani yule sisi hatuna habari naye. Yaani yule kapita hivi, tunataka vitu vingine vije.
Hamadi, issue sio kuwa namba moja. Issue ni ku maintain namba moja. Mabondia wengi wanashinda kwenye belt kubwa na mapambano makubwa, baada ya hapo hatuwaoni tena mpaka kusikia na fight nyingine. Wewe kwako tutarajia hiki kutokana na management yako kuanzia leo baada ya kushinda kwenye mkanda wa PST.
Ndio maana nimeambiaje, kutokana na management yangu jinsi ilivyojiandaa kwa kufanya makubwa, wakae tayari wa Tanzania kunipokea Hamadi Omari Furahisha jinsi anavyokuja. Kwani hapa wakae watulie, kazi nyingine zinakuja.
Amadi,
Na bana, tumetembelewa na mstahiki meya Hamadi Mshono.
swali la mwisho. Amadi, unaona hizi bifu za mabondia kwa mabondia zinasaidia kukuza au bado zinaendelea kudogosha fani yetu, fani ya
Kikubwa zaidi tulitakiwa si wote tupendane, si wote tunafanya kazi moja, tunatakiwa tupendane. Kwa hiyo tukiwekeana bifu wenyewe kwa wenyewe, vipaji vyetu tunakuwa tunafanyaje, tunavididimiza. Tunatakiwa kiufupi si tupendane. Ni hayo.
Sawa. Mstahiki Meya akae basi hapo.
Mstahiki meya wa halmashauri ya Temeke na ndio diwani wa kata ya Tandika.
Karibu.
Na pia ni meneja wa kambi nzima ya Dovya Boxing. Kama alivyotangulia kusema msemaji wa kambi ndugu Mukhtari kwamba sisi kama timu ya Hamadi Furahisha tumeona ni vema tukawaita wanahabari kwa sababu nyinyi ndio kitu ambacho mnaweza mkafikisha sauti zetu kwa Watanzania wote ambao walikuwa nyuma yetu kutuombea kuweza sisi kufanikisha kutoa huu mkanda au niseme kumpiga Enoch Phiri, kwa sababu ndio Hamadi ametrain chini ya kocha wetu, kama kambi tumemsupport vya kutosha, amekwenda amepigana, lakini nadhani wapo wadau ambao walikuwa wanamuombea kwa dhati kabisa, kwa moyo mmoja waone Hamadi akishinda. Tunashukuru, ndo lengo kubwa la kuwaita hapa na kuwapa shukrani ya kwamba sisi tunawashukuru sana katika ushindi huu ambao Hamadi Furahisha ameutwaa. Mchango wenu wa Tanzania, mchango wenu wadau wa boxing ambao mlikuwa nyuma ya Hamadi Furahisha ni mkubwa sana. Kwa hiyo tumekuja kusema kwamba sisi hatuna cha kuwalipa, sisi tutawalipa furaha tu, sisi tutawalipa heshima, na ndio maana tumekuja hapa kuita wanahabari kuambia kwamba sisi tunawashukuru sana, kwa sababu fight ambayo sisi tulocheza dhidi ya Enoch Phiri, nadhani kila anayejua boxing anaelewa kwamba ilikuwa ni fight ngumu kiasi gani, kwamba ukiangalia kwamba ukimzungumzia Enoch Phiri ni bondia ambaye tayari amejitengenezea jina kubwa sana katika tasnia ya boxing Tanzania kutokana na ule ubora wake aliyouonyesha katika fight zake ambazo zimepita, kwa sababu watu wengi waliamini kwamba Enoch Phiri ni jitu ambalo limeshindikana, Enoch Phiri hapigiki. Lakini sisi tuliwaambia kitu kimoja, Enoch Phiri hawa aliwapiga wao, lakini hakumpiga Hamadi Furahisha. Sisi ndio maana alipokuja ile fight kwetu sisi tuliambiwa kuna maboksa wengi sana waliikataa ile fight ya Enoch Phiri, wakijua kabisa ni bondia ambaye ni bondia mgumu. Lakini tuliwaambia kitu kimoja kutoka kauli hiyo na kwa kocha wetu Ajipela, alisema mifupa migumu sisi kwetu nyama. Kwa hiyo sisi huyo Enoch Phiri sisi tumempokea, na bahati nzuri ni mshukuru Meja Semunyu Na Azam Media kwa ujumla walitugia fight muda mrefu, walitupa muda mzuri wa sisi kuweza kujiandaa. Tunawashukuru sana. Sisi tulichukua fight, watu wengi hawakuamini, lakini sisi kama timu Furahisha tunaelewa Furahisha ni nani. Pengine labda Watanzania wengi walimfaidi kumuona Furahisha kwenye fight ya juzi, lakini sisi kama timu ya Hamad Furahisha tunaelewa, tunaamini na tunajua kabisa kuna makubwa yanawezekana na mtakuja kuyaona kutoka kwa Furahisha zaidi ya yale mlioona juzi katika Boxing on Boxing Day. Furahisha ni bondia mkubwa sana, labda niwape kwa ufupi. Furahisha ni bondia ambaye kwanza amecheza ngumi za amacha kwa muda mrefu na kwa mafanikio makubwa ameyaletea timu yetu ya taifa. Ni bondia ambaye amekwenda kushiriki mashindano ya Olimpiki akitokea ngumi za amacha akiwa timu ya taifa. Hauwezi kupata safari hizo ukiwa ni boxer tu wa kawaida. Lakini leo Furahisha yupo katika ngumi za kulipwa professional boxing. Sisi tunaamini uwezo wa Furahisha ule mliouona juzi, ana vitu vikubwa sana, na ndio maana Enoch Phiri sisi tumempiga kana kwamba yeye ni novice, mpaka yeye mwenyewe hajaamini. Sisi tuliambia kwamba sisi tutakwenda kuwaonyesha namna gani tuna Enoch Phiri anatakiwa kupigwa. Sisi tumecheza na Enoch Phiri katika engo zote, amepigana, kubishana, tumebishana naye, tumempiga, tumetembea, tumetumia skills, tumempiga. Nadhani kila Mtanzania ameona. Kwa hiyo sisi tupende kusema tu kitu kimoja kwamba bondia wetu Hamad Furahisha ni bondia ambaye tuna imani kwenye kipaji chake, ana uwezo mkubwa sana na ana uwezo wa kutuletea mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Watanzania tunawakabidhi Hamad Furahisha, mumpokee, mumsapoti, tunawahitaji kabisa, mumpe morali wa kuweza kufanya makubwa zaidi ya haya aliyoonyesha juzi. Kwa mengi zaidi nadhani nikiyazungumza siwezi kuyamaliza. Pia napenda kumkaribisha labda boxer mwenyewe nadhani Hamad Furahisha, kutokana yeye ndo mwenye pointi kubwa, aweze kuongea na wanahabari, then tutaendelea na wadau wengine.
Waandishi wa habari fika hapa sawa, tuko pamoja. Nashukuru kwa kampani yenu. Mimi ndo kocha wake Hamad Furahisha, naitwa Haji Fera. Juzi kulikuwa na mashindano yenyewe mmeona tarehe 26 pale mwezi wa 12, na tumefanya vizuri, tumepeperusha bendera yetu vizuri ya taifa. Kwa hiyo ya kwangu mimi naomba tu support zenu ili mzidi kumtangaza Hamad Furahisha, sababu Hamad Furahisha ni mchezaji lakini hajulikani. Sababu katika tasnia ya ngumi za professional mara nyingi huwa tunatizama majina, hatutizami uwezo. Lakini Hamad Furahisha ana uwezo mkubwa kuliko hata watu wengine ambao wana majina. Sasa sisi tunaomba msaada wenu ili kumnyanyua Hamad ni pamoja na nyie kumtangaza Hamad, kwa sababu hata hii game tulipopewa tulionekana kwamba moja kwa moja kwamba tutapigwa. 90% tulijua, walisema kwamba tutapigwa. Lakini sasa tuliwashangaza dunia wenyewe wameona na wenyewe mlikuwepo mmeona kwamba uwezo tunao. Lakini sababu kubwa inayotufanya kwamba hatujulikani, lakini sasa wametujua na watatujua zaidi kutokana na nyie waandishi wa habari. Kwanza tunawashukuru sana kwa kampani yenu, tunawashukuru na leo mlipofika hapa, tunaomba msaada wenu zaidi, kwa sababu Temeke ndio kwenye ngumi zake. Sema bondia wote wa championi wako Temeke, lakini sasa Temeke haijulikani kwa sababu hatuna majina. Lakini sasa Hamad Furahisha katufanya tujulikane, sababu tumekutana na mfupa mgumu, lakini mfupa mgumu ule kwa tumegeuka nyama, na nyenyewe mmeona. Umeona, tumesimama, tumepigana naye, tumempiga, tumetembea, tumempiga. Yaani vyovyote vile alivyokuja ndio tumekabiliana naye, na nyenyewe mmeona. Sasa tunawaomba sana support zenu, na tunamshukuru Promota Semunyu kwa kutupa game hii, kwa sababu alituamini, ndio maana akatupa game hii. Watu wa kumpiga Enoch Phiri Tanzania ni wawili tu, Ismail Gari ya tano na Hamad Furahisha, na nyenyewe mmeona. Sasa wao walivyotaja Hamad Furahisha, kwa sababu Hamad hajulikani, wakajua kwamba hii game tutapoteza. Umeona, ndio maana tuliwaambia kwamba msidharau miguu ya kuku, miguu ya kuku ndio ilibeba mboga. Wao wenyewe wameona kwamba miguu ya kuku imebeba mboga kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana. Naona bwana hatuna mengi, tunaomba tu nyie ndio kumpeleka mjini Furahisha, na tunaomba na mapromota wengi wamuone Furahisha, atupe game. Yaani zile game ngumu ndio tunazozitaka sisi. Yaani kama ingekuwa kuna uwezekano Yule Mfilipino aliyompiga Ibrahim Mafia, yani kwamba tungepewa sisi, yani kama ingewezekana, yani pia tungeshukuru sana, tungemuonyesha kwamba sisi tuna uwezo mkubwa sana, yani kama itawezekana hilo. Nadhani mapromota anatusikia, na kutokana na nyinyi waandishi wa habari, kwa kampani yenu mliokuwepo nayo, nadhani itafika hii mjini. Yaani kama kuna uwezekano yule Mfilipino aliyompiga Ibrahim Mafia tungepewa sisi kama itawezekana, tutashukuru sana, tungekuja kumuonyesha kama tulivyompiga Malawi Phil ambayo alionekana kwamba Tanzania kashindikana, lakini kwetu hajashindikana. Kwa hiyo ya kwangu mimi ndio hayo. Nashukuru kwa kampani zenu mmekuja salama, Mwenyezi Mungu awarudishe salama. Ya kwangu ndio hayo tumemaliza.
Mwenye swali?
Maisha hiyo.
Maisha.
Karibuni.
Habari za saizi ndugu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wote wa habari kwa hichi mlichotufanyia ni kikubwa sana, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema asanteni sana. Kwa majina naitwa Mukhtar Ali, msemaji wa bondia Hamad Furahisha na uongozi mzima wa Hamad Furahisha. Ningependa mjue full management kabla ya kuenda kwenye key na sababu ya nini tumewaitia hapa. Pembeni yangu hapa kuna team coach Haji Pela na kuna manager the big boss kabisa Habib Othman Bigi. Kuna mshauri wa kidiplomasia na uchumi Elias Mtalawenja. Kuna mwanasheria msomi Evans Kamugisha na bondia wetu Hamad Furahisha. Sababu ya kuwaiteni hapa ndugu waandishi wa habari ni kutoa neno la shukrani kwa watu wote na wadau wote waliofanikisha jambo hili au kwenye tasnia hii ya ndundi. Shukrani zetu za kwanza kabisa tunatoa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Chachu yake inaonekana katika mchezo wetu wa masumbwi, ndio maana leo hii Hamad Furahisha anajivunia kuwa Mtanzania na kuwa bondia hali sana Tanzania, kwa sababu heshima hiyo alitoa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Shukrani ya pili vile vile tunapenda kutoa kwa Profesa Waziri wa Michezo Profesa Kabudi. Nadhani mnajua zile heka heka zake, jinsi anavyojiweka karibu kwenye swala la michezo. Tunatoa shukrani zake za dhati kabisa bila kupepesa maneno, tunamshukuru. Vile vile tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wasaidizi wake Mheshimiwa Hamis Mwinjuma na Mheshimiwa Paulo Makonda. Tunaona na tumeendelea kuona uwepo wao na nguvu yao katika swala zima la michezo. Hatuna zaidi ya kusema neno shukran, shukran sana. Hata hivyo, pongezi zetu ziende kwa ndugu Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Michezo na Tamaduni. Chachu yake inaonekana katika swala zima ya michezo. Lazima tutoe shukran zake za dhati kabisa. Shukran, shukran Gerson Msigwa. Bila kusahau tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Sixtus Mapunda. Tunashukuru Sixtus Mapunda ni mtu ambaye kwanza naweza nikatoa brief kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye tulimfuata na uwezi amini hajatutupa hata kidogo. Tulimfuata sisi ni siku tatu kabla ya mechi, na alituonesha ushirikiano mkubwa sana. Tunampa neno la shukran sana sana sana. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Othman Uzuhuri, mstahiki meya wa wilaya ya Temeke. Pia huyu tulimfuata kabla ya mechi ndani ya siku tatu na pia hajatutupa. Hatuna neno zaidi ya kusema shukran, shukran, shukran.
Pia tunamshukuru sana diwani wetu wa wilaya wa kata ya Makangalawe. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu amejitoa kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Tunamshukuru sana sana sana. Sababu ya kuwaiteni hapa, ndugu waandishi wa habari, ni kutoa neno la shukrani kama nilivyosema kwa Watanzania na wadau wote ambao wamefanikisha sisi hapa Timu Furahisha leo hii kukaa mbele, kifua mbele na kusema kwamba sisi ndio Timu Furahisha. Sababu yetu ya kwanza kabisa kama ifuatavyo. Bondia wetu ametoa ubingwa wa PST. Huu ni ubingwa kwa huku Kitanzania ni mkubwa sana. Amejitahidi, na kwa sababu aliyokuwa anapigana naye au anashindana naye ni mtu hatari sana sana sana. Ukimzungumzia Enoch Phil, Enoch Phil kibongobongo hapa au kitanzania alivyokuja, mapambano yote aliyocheza kapigwa pambano moja tu. Matokeo kwanza mjue, pambano moja tu ndo Enoch Phil aliyolipoteza. Na ndio maana hata yeye alivyokuja hapa alikuwa ananadi kwamba Furahisha lazima ampige. Lakini kwa kushangaza au kwa kuwashangaza dunia kwamba Furahisha, Furahisha namuita mara tatu, Furahisha kaiacha heshima ya Tanzania hapa, kachukua ubingwa kwa mpinzani ambaye, nisikilizeni vizuri, mpinzani ambaye ana uwezo mkubwa, ana nguvu kubwa, ana ushindani mkubwa. Watanzania wengi hawakuamini kwamba Hamad Furahisha anaweza kumpiga Enoch Phil. Hilo la kwanza. Lakini kwa siku ya Boxing Day tarehe 26 Hamadi alichokifanya Tanzania nzima, hadi yeye mwenyewe Enoch Phil, kwa kauli yake amesema nimekubali, nimekubali, nimepigwa. Kwanza nimepigwa, sawa. Na aliyokupiga ni nani? Ni Hamad Furahisha. Kwanza kwa hilo tu tunaweza kusema kwamba tulichokifanya na tunachoendelea kukifanya yatakuwa ni makubwa, ni makubwa, ni makubwa zaidi. Hatuna neno lingine zaidi ya kusema shukran wa Tanzania, shukran serikali yetu, shukran wadau wote wa ngumi. Hatutowaangusha na hatutofanya makosa tena. Tunashukuru sana. Naweza nikamkaribisha meneja wetu aendelee tulipoishia. Karibu.
Twende.
Sawa.
Kwa majina naitwa Evans Kamugisha, ni mwanasheria wa bondia Hamad Furahisha. Mimi kazi yangu kubwa ni kumsimamia bondia haki zake za kisheria na usalama michezoni. Kama unavyojua, mchezo wa ngumi sio mchezo wa kihuni. Huu mchezo wa ngumi ni mchezo ambao uko kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Tukianza na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetambua, na sheria ya National Sport Council of Tanzania, Baraza la Michezo la Taifa la Tanzania inatambua hilo, na shirikisho la ngumi za kulipwa nayo inatambua mchezo wa ngumi. Kwa mimi, kwa upande wangu mimi, kabla bondia wangu hajapata fight, lazima promoter aje tuzungumze mezani kwa mujibu wa sheria. Na promoter wako wa aina tatu. Anaweza kawa an individual promoter mmoja, kwenye sheria inaitwa sole proprietor, au ni promoter wenye ubia, tunasema partnership, au promoter mwingine kampuni yenye hisa inaitwa limited company. Kwa wenza wakaja tukakaa tukazungumza, bwana tuna fight, tunaleta bondia wako aingia kwenye fight. Kwa before kuingia kwenye fight tutakaa mkataba, tutaandaa, tutausoma mkataba, na mkataba ambao utafuata utaratibu wa kisheria kwa kupitia ile sheria ya Law of Contract Act, sheria ya mikataba, kifungu cha 10 kinaelezea aina ya mkataba halali ni upi. Kwa hiyo tukiidhinisha hapa mkataba ni halali, nitamruhusu bondia wangu kwenda kwenye fight. Lakini before hujapanda ulingoni, kuna kanuni na taratibu za fighting. Kwanza, afya ya bondia. Bondia hawezi kwenda kupanda ulingoni pasipo kupima afya siku moja kabla ya fight. Na kwa nini tunapima afya? Tunapima afya ili kulinda afya ya bondia, ya mabondia, kwa sababu kuna magonjwa mengi ya kuambukiza. Kuna magonjwa ya kuambukiza kwa njia ya jasho, kuna Magonjwa yanaambukizwa kwa njia ya mate, kuna magonjwa yanaambukizwa kwa njia ya damu. Mtu anaweza akapigwa light akakubali akapasuka, na akapasuka damu zikagusana, tukasababisha madhara makubwa kwa mabondia. Kuna magonjwa ya mambo sasa hivi hapo ya hepatitis C, hepatitis B tunafahamu. Kwa hiyo lazima mimi kama mwanasheria nisimamie haki zote hizo za kisheria bondia kabla hajaingia kwenye ulingo. Pia promoter lazima aandae ambulance kwa any emergency, iwe rahisi kumchukua bondia mmojawapo ili aweze kwenda hospitali kwa haraka. Pia lazima kuna daktari pale kwenye ulingo. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni na sheria. Sio tu bondia anapanda ulingoni hakuna ambulance, hakuna daktari wa kusimamia pale. Hiyo ni taratibu za kisheria. Kwa hiyo mimi kwa muktadha wangu ni kuhakikisha bondia anakuwa salama kimkataba, anakuwa salama kwa afya zake. Pia tunawakaribisha bondia wengine wote wajifunze kutoka kwetu, na kama wanahitaji huduma za kisheria wakaribu, tupo tayari kuwasaidia. Tupo hapa kutoa elimu ya kisheria kwa mabondia wote.
Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya kidiplomasia na uchumi kwa bondia wetu Bwana Hamadi Furahisha. Kama mnavyofahamu, wadau wengi wamesema kwamba tasnia hii sio uhuni bali ni thamani, lakini pia ni ajira. Kwa hiyo tunaenda kumtengeneza Hamadi kuwa mtu bora Tanzania na nje ya mipaka. Tumeanza kupokea simu mbalimbali kutoka katika chuo cha mabondia pale Zhejiang Normal University pale China, aende kupata nafasi ya kwenda kujifunza. Na nyinyi mnafahamu masuala ya kidiplomasia, namna bondia anavyotoka, anavyoona watu wengine wanavyotrain, wanavyojifunza na kuona watu wengine wanavyofanya, anazidi kuwa bora. Namna atakapotoka kwenda na sehemu zingine atakuwa bora. Kwa hiyo tunaangalia kwamba Hamadi Furahisha sio tu peke yake uwanjani, lakini tunataka tumwangalie pia mentality, tumtengeneze awe professional. Kwa maana professional inatengenezwa. Professional, mtu haamki tu akawa professional. Kwa hiyo tunamtengeneza kuwa professional wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha wadau mbalimbali kwamba Hamadi, mnapotaka kumuona Hamadi aendelee kuwa bora, pia naye uchumi wake uwe wa juu. Sio tu Hamadi awe bora wakati yeye analia njaa. Kwa hiyo wadau, mapromota, muone namna bora ya kuhakikisha kwamba mnawekeza. Hii ni thamani. Wadau ambao mnaweza mkaweka matangazo yenu kwa Hamadi. Sasa hivi Hamadi ni star ambaye anatazamiwa na watu wengi. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau mbalimbali, mnaweza mkawapa matangazo na tutashirikiana na ninyi kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tunaangalia Hamadi kumpa elimu ya tasnia yake. Maana yake kuna kupigana, lakini kuna elimu ya yeye sasa kujua namna ya kuzungumza na watu, namna ya kufanya interaction na watu, namna ya kucommunicate na watu kimataifa na kwa ndani. Kwa hiyo kama walivyosema, msemaji amezungumza, manager amesema, team coach amezungumza, Hamadi ana full package ya management ambayo inaenda kumtengeneza kuwa bora. Tunawaomba vijana wa Tanzania na wananchi wote waendelee kumuunga mkono Hamadi na muendelee kuleta deals. Tunatamani kuona Hamadi anapata deals kubwa kubwa ili aendelee kuwa bora na yeye aweze kujikwamua kwa namna moja ama nyingine. Asanteni sana.